Spika mstaafu Anne Makinda ametoa wito huo wakati akifungua baraza la chama cha vijana wanawake wa Kristo Tanzania YWCA linalofanyika mjini Morogoro.
Ili kuondoa haya mambo tufanye kazi na wenyewe. Hao wanaotubagua tufanye nao kazi. Saa nyingine kwa sababu tunajitenga wenyewe, basi inaonekana kama sisi tuko kweli hoi bin tabani, lakini unafanya nao kazi na utakuta sasa mwishoni ukishafanya nao kazi wanasahau kama wewe ni mwanamke au nini, wanasahau. Kama sisi tuliofanya nao kazi hapa, mwishoni nafikiri wanakumbuka hata wewe ni mwanamke, wanajua speaker tu. Unaanza wewe mwenyewe unanionea mimi huko ofisini, manager kabisa, mnanionea mimi kwa sababu mwanamke. Usiseme maneno hayo. Wewe ujue tu huyu jamaa huyu ananidharau mimi, alafu onyesha nguvu yako. Naambia wewe umekosea sheria hii na hii na unakwenda huko. Ndio atajua kumbe unajua sheria. Kwa hiyo tusiwe dhaifu hivi.
Nje ya kikao hicho, viongozi wa chama hicho ambaye ni Rais Taifa Lois Nigula akazungumzia matarajio ya chama hicho, huku katibu wake Dr. Grace Soko akizungumzia mafanikio ya chama hicho.
Ni kwamba YWCA ienee kote Tanzania, maana tuko tu kwenye baadhi ya mikoa, lakini mikoa mingine hatujafika. Na hata hiyo mikoa ambayo tuko tuna matawi machache machache sana. Mikoa mingine labda matawi matatu tu, lakini mahitaji ni makubwa, kwa sababu hizi mimba za utotoni zimeleta shida nyingi sana katika jamii, na hata serikali inatambua hili.
Vituo mbalimbali vya shule za chekechea katika matawi yetu ambayo wanabaki na watoto, wazazi wanaenda kufanya kazi zao za kila siku za kiuchumi. Pia tuna vituo vya watoto walemavu ambao wengi wamekuwa kama naweza nikasema jukumu zito sana kwa mama, kwa sababu hawezi kumwacha na mtu mwingine, lazima muda wote awe naye.